Nchi yetu sisi imepitia mitihani mikubwa sana. Niliwahi kuona kwenye familia aondoke baba au aondoke mama, baadhi ya familia zimepotea kabisa au zinakufa kabisa. Nimewahi kushuhudia kwa umri wangu. Nchi yetu sisi ni mara ya kwanza kupata kiongozi ambaye yupo madarakani alafu anafariki. Asilimia kubwa ya Watanzania, maswali mengi yaliyokuwepo kichwani yalikuwa yakisema itakuwaje? Nataka niwaambie ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, anatupenda sana. Rais wetu amekabidhiwa nchi katika changamoto nyingi sana. Amekabidhiwa nchi kwenye mapambano dhidi ya korona, amekabidhiwa nchi mara vita, amekabidhiwa nchi changamoto lukuki, lakini amekuwa imara na kila jambo amelitafutia utatuzi na mambo yanaenda vizuri sana. Tumshukuru Mungu sana ndugu zangu. Kubwa ambalo ninachotaka niwaombe wana Tabora, tumuombee rais wetu sana. Hakuna namna ya kumsaidia rais wetu zaidi ya kumwombea sana na kumpa ushirikiano. Na lazima tutambue Tanzania hii ni nchi yetu, na maendeleo ya nchi yetu yanaanza na mimi, maendeleo ya nchi yetu yanaanza na wewe, maendeleo ya nchi yetu yanaanza na sisi sote. Tushikamane, tujenge nchi yetu. Mimi Mheshimiwa Rais alipokuwa anaapa tu bungeni, ndio waziri pekee ambaye alinisimamisha. Akaniambia, waziri wa maji uko wapi? Nikasimama. Akaniambia yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji. Baadhi ya kina mama ndoa zao zimepotea, zimekufa kwa sababu tu ya adha ya maji. Wamama wapo ambao wanashindwa kuweka hata in your face kwa sababu maji hakuna. Akaniambia nikimzingua atanizingua, biashara itafanyaje? Itaisha mapema. Mheshimiwa Rais wetu lazima tukumbuke ni mwaka mmoja tu amekaa, lakini kazi ambayo anaoifanya ndugu zangu ni kazi ambayo imefanywa takriban mtu ambaye amekaa miaka 10. Piga makofi mengi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi sio shehe, lakini nimekuwa na aya ndogo ndogo. Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni neema ya Mwenyezi Mungu, tumpigie makofi mengi sana. Nani asiyejua viongozi wa kitaifa walipokuwa wakija Tabora, wakija Igunga, wakenda Nzega, walikuwa wakipokelewa kwa mabango kwa sababu ya adha ya maji. Lazima tukubali viongozi wetu walipopata madaraka. Mheshimiwa Rais wetu ambaye Mama Samia Suluhu Hassan ndiye aliyeasisi sera ya kusema tumtue mwanamama ndoo kichwani, ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu gani Watanzania wanateseka juu ya adha ya maji? Ndugu zangu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, unaweza ukakosa wali ukala ugali, unaweza ukala ugali ukakosa ugali ukala ndizi. Mtu anaokosa maji maana yake anapata maradhi na adha yake ni kubwa sana. Nyinyi ni mashahidi, unaweza ukaenda hospitali unaambiwa usile vyakula vyenye chumvi nyingi ama sukari nyingi. Sijawahi kusikia mtu usinywe maji mengi, sijawahi. Hii inaonyesha umuhimu wa maji. Ndugu zangu, baada ya adha ile, viongozi wetu wakuu akiwemo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wametoa maelekezo ya wizara ya kuyatoa maji Ziwa Victoria yaje hapa Tabora. Sio jambo jepesi. Bajeti ya wizara yetu ya maji ni bilioni 600 hadi bilioni 700, lakini serikali imetupa bilioni Wilaya hizi za mkoa wa Tabora ziunganishwe na maji ya Ziwa Victoria. Leo nilikuwa katika mkutano Sikonge, tuna mradi wa miji 28 dola milioni 500 ambao zaidi ya trilioni 1 ametuelekeza katika miji ile tuyapeleke maji Sikonge, tuyapeleke maji Kaliua, tuyapeleke maji Urambo. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni kuhakikisha mkoa wa Tabora unapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na hapa nataka niseme tu, mama wa Tabora, mama wa Nzega na maeneo mengine yote ya Tabora, kazi yake ibaki kuzalisha maji na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yamekuwa yakipatikana hapo. Kubwa, tulikuwa na changamoto hapa katika mamlaka yetu ya TUWASA Tabora. Tumefanya mabadiliko, tumemleta mtendaji mpya Mayunga Simama. Huyu bwana ni jembe, jembe wewe, piga makofi mengi sana. Shirikiana na wanatabora kuhakikisha unatatua changamoto za wanatabora. Kubwa, tunajua ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Nikuombe na nikutake mkurugenzi wangu Mayunga, kwa nia njema kabisa, wananchi wa Tabora wasibambikiziwe bili za maji. Sio mwananchi ametumia maji ya 15,000 unamwambia alipe 120,000 kama vile ana kiwanda nyumbani. Hapana. Ametumia maji 10,000 alipe 10,000. Lakini sisi Wizara ya Maji tunaenda kwenye mageuzi. Kizuri kuigwa. Tunaona wenzetu wa TANESCO sasa hivi wana mita za luku. Wizara ya Maji tunakwenda sasa kuwa na mita za luku za maji. Mtu ametumia maji 5,000, maji yameisha, inakata, kuna nongwa. Hapo vipi? Sio tena mtu mara msoma mita kagombana na mumewe anakubambikizia wewe. Hapana, inahusu. Asante sana Mayunga kaka. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze injinia wa mkoa, Injinia Kapufi kwa kusimama. Tumpigie makofi mengi sana. Eneo la vijijini mwaka jana tuliletewa bilioni 27 ambazo zimepangwa hapa. Bilioni 24 zimeletwa, miradi zaidi ya 106 kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Hongera sana, Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi mengi sana Injinia Kapufi. Naomba utumie taaluma yako, weledi wako kuwasaidia wanatabora. Sisi viongozi wa wizara yetu ya maji tutahakikisha mkoa wa Tabora hatutoutupa wala hatutowaacha kuleta fedha. Tumewatengea tena bilioni 27 kwa eneo la maji vijijini. Mkakati wetu ni kuhakikisha tunawatoa maji Nzega tunawapeleka katika jimbo la Bukene. Mkakati wetu ni kuhakikisha tunawatoa maji pale Igunga tunawapeleka Ziba mpaka Nkinga, lakini tunawatoa maji Uyui mpaka katika jimbo la Igalula Kigwa, na Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo mpaka Desemba wana Igalula wapate maji ya Ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, wizara yetu ya maji si wizara ya ukame. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya kuchimbia visima 25 na kila mkoa utakuwa na mtambo wake kwa ajili ya kuchimba visima vyake. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Unatambua si maeneo yote ambapo utakapochimba utapata maji. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kuhakikisha kwamba tunanunua mitambo kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa. Maeneo tunayajua wengine ni ya wafugaji, kwa hiyo ametupatia fedha kwa ajili ya kununua seti 5 ambazo zitakuwa katika kila kanda. Tunachimba bwawa kwa ajili ya maji ya kunywa pamoja na wafugaji kupata kwa ajili ya malisho ya wafugaji kwa ajili ya mifugo yao. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwisho, ndugu zangu, sisi Wizara ya Maji, Mheshimiwa Rais amekuwa akileta fedha nyingi sana kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Miaka ya nyuma watu walikuwa wakitumia fedha badala ya kuwapatia ama kujenga miradi ya maji, watu wanatumia kwa ajili ya kununua magari ya kifahari. Nataka niwaambie, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji. Tutashughulikia. Mtu ambaye anataka kufanya kazi tutampa ushirikiano, lakini kwa yule ambaye amekuja Ipasavyo kabisa, hata awe na mapembe marefu kiwango gani. Mimi ni dogo, lakini mimi ni dogo janja. Tumesimama imara kuhakikisha tunamsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Lakini mwisho, ndugu zangu, nataka niwatie moyo. Mimi ni kijana, mimi ni mtoto wa mama ntilie tu ambaye nimesoma katika shule hizi za kawaida, lakini leo ni mkemia, leo nimekuwa mbunge, leo nimekuwa waziri wa maji. Ni kwa sababu tu ya jitihada. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. Kubwa ambalo niloliona katika maisha yangu, usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu akisema yes, nobody can say no. Haipo. Jitume. Haiwezekani leo upate shilingi 50,000 basi yote kesho unaenda kuitumia kupiga bia. Hauwezi ukatoka. Lazima kile unachokipata ukitumie vizuri na uwe na mipango vizuri. Hakuna mtu ambaye amezaliwa awe maskini, haipo. Nataka niwaambie vijana wenzangu, wako vijana ambao tumeshuhudia. Mimi mama yangu ni mama ntilie kabisa kabisa, lakini leo vijana wake amejitahidi kuhakikisha tunasoma. Sikuwahi kusoma shule za private, hana uwezo huo, lakini alitumia kile kidogo alichokuwa nacho kutusomesha. Niwaombe vijana wenzangu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo na changamoto za Watanzania. Ametupa fursa ya kuweza kukutana na kututuma sisi viongozi kuja kuzungumza na nyinyi. Sio jambo jepesi ndugu zangu, tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Sisi tutawaelezea changamoto zenu na tutakuwa mabalozi, lakini nikuombe sana kaka yangu Bashungwa. Moja ya bahati ambayo mmeipata, waziri wa TAMISEMI kuwa kaka yangu Bashungwa. Pigeni makofi mengi sana. Ni mtu ambaye anajituma, anaipambania sekta yake. Kubwa ni kuombe kaka yangu. Mimi ni kijana, nilisema hapa anayelala mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Moja ya changamoto kubwa sana ya wajasiriamali na vijana wengi wa bodaboda ni mitaji. Serikali yetu ina nia nzuri sana ya kuwasaidia vijana. Serikali yetu ina nia nzuri ya kuwasaidia kina mama. Lazima uwekwe utaratibu mzuri kwa wataalamu wetu kusimamia wale ambao wanatakiwa kupata hiyo mitaji ni wale kweli wenye uhitaji ndio wahusika kwa ajili ya kupata mikopo hiyo. Leo wakati mwingine unaweza mtu ukakosa tu mtaji kwa sababu tu ya kuandika proposal. Sasa bodaboda anajua proposal. Maafisa vijana na maafisa maendeleo kama sisi mawaziri tumekaa nao, na wao wana nafasi ya kukaa na wajasiriamali hao ili kuwaelekeza waweze kunufaika na kazi kubwa na nzuri ambazo anazifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwisho ndugu zangu, ukisoma tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.